Tupo hapa katika utekelezaji wa zoezi la ukusanyaji au kuhakikisha kwamba wadaiwa sugu ambao walikuwa wamepangishwa kwa nyumba za TBA basi wanakamilisha madeni yao kwa utaratibu huu ambao umehusishwa na dalali wa mahakama ambaye anaitwa Twins Auction Mark. Zoezi hili linawahusu watu katika magrupu matatu. Kwanza ni wadaiwa sugu. Wadaiwa sugu ni wale wadaiwa ambao madeni yao yameanzia au yamekava kipindi cha miezi 4 na kwenda juu. Lakini pia wadaiwa wengine ambao tunahusiana nao hapa ni watu wa subleasing, kwa maana ya watu ambao walikuwa wakipangishana kupitia mpangaji fulani ambaye maybe aliachia nyumba akamwachia mtu mwingine kama aidha ni rafiki yake au ndugu. Kwao ni moja ya kategori ya watu ambao wanahusishwa kwenye zoezi hili. Lakini pia linahusisha pia watu ambao wamefanya uvamizi kwenye maeneo ambayo yanamilikiwa na TBA, ambao maeneo yalitengwa kwa matumizi mbalimbali. Watu hao pia wamekuwa wakitumia maeneo taratibu na sheria, hasa zoezi pia litaweza kuwagusa na wataweza kushughulikiwa.
Na mpaka sasa hivi tumeshatoa wadaiwa 15 ambao wanadaiwa madeni sugu baada ya kuwapa demand notes. Na zoezi hili linaendelea nchi nzima na kwingine demand notes zinaendelea kugawiwa ili madurufu ya serikali yaweze kurudi. Kwa Dodoma wadaiwa ni wengi sana. Mpaka sasa hivi kuna kiasi cha hela bilioni 2 ambazo ziko nje na tunaendelea kuzikusanya, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko kwenye milioni kama 200 hivi na zoezi linaenda vizuri.